Bismillahir Rahmanir Rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila mashakiri leo ikiwa ni yaumul juma, mashallah, tukiwa hapa wilayani Kondoa katika kata hii ya Chemchemu hapa niko na wazee wangu wa Ubembeni hapa. Ni moja katika waasisi wa mji huu wa Ubembeni na mji huu wa msikiti mashallah, ambao msikiti unaitwa Masjidi Badawi. Tukiona hapa koramu hii ya wazee ambao walikuwepo miaka hiyo mpaka leo mashallah, wapo hapa. Naye ndugu yangu hapa Alhabibu, unaitwa nani bwana?
Naitwa Haruni Hamisi Mafita.
Wewe ni mzao wa hapa hapa?
Ni mzao hapa hapa. Nimezaliwa hapa, babu zangu, baba wote wamezaliwa hapa hapa.
Umezaliwa mwaka gani?
Nimezaliwa mwaka 58.
Mwaka 58.
Mwezi wa pili tarehe 14.
Mashaallah. Na mpaka sasa una miaka mingapi?
67 naona nafikia.
Msikiti huu wewe umeukuta ama msikiti umekukuta?
Mimi nimeukuta.
Umeukuta msikiti
ambao ulikuwa hapa nyuma hapa. Tumeshiriki sisi wakati wadogo, tumeshiriki hata kuchukua matofali na kusomba matofali na wakati fundi anajenga. Tumeshiriki sisi wadogo, tulikuwa bado wadogo wakati huo.
Okay. Na mpaka sasa ambao wa vizazi vyenu tumesikia hapa namna ambavyo wazee walivyokuwa na mjitama, walikuwa wa ushirikiano. Lipi la kuambia wakazi wa Ubembeni ambao wako nje ya wilaya hii ya Kondoa?
Mimi ninakuambia ni kwamba wana Ubembeni wote tushirikiane, tuje tujenge msikiti wetu, tujenge shule yetu, madrasa hapa, tupate kizazi chenye elimu ambacho kitakuja kusaidia huko mbele, kwa sababu sisi wazee tunaondoka. Kwa hiyo tukiwa na msikiti mzuri kama hivi, basi tuwe na madrasa, tusaidiane, tujenge madrasa, tuanzie hata shule za chekechea hapa, ili kusudi tupate viongozi watakaosaidia Ubembeni na nchi nzima kwa ujumla.
Bwana, hapa ni Ubembeni kama tunavyosema, tuko Ubembeni wilayani Kondoa. Hapa ni wazee wetu hawa ambao wamezaliwa hapa hapa katika mji huu wa Ubembeni, na hapa tuko katika maeneo ya Masjid Badawi. Baada ya kumaliza swala ya Ijumaa, tukasema walau tupate mawili matatu kuhusiana na historia, na mpaka hapa tunaambiwa msikiti huu wa Masjid Badawi una takriban miaka 60 sasa mashallah. Naye hapa ndugu yangu ambaye ametuelezea ambaye anahamasisha Alhabibi, kwani Masjid Badawi ya mwanzo na ya sasa inafanana?
Haifanani kwa sababu sasa hivi msikiti umependeza, umejengwa vizuri.
Haifanani. Msikiti umependeza,
Mwanzo tulipoanza tulianza kwa kazi ilikuwa ngumu, kwa sababu wakati ule ilikuwa hata ujenzi ulikuwa kupata pesa za kuchangisha ni ngumu, Lakini sasa hivi kidogo alhamdulillah watu wanatoa, wanaelewa kidogo na kutoa wanatoa.
Ndio. Ni ngumu. Wanaelewa.
Lakini zamani ilikuwa ngumu sana kutoa.
Okay. Nimalizie maneno yangu ya mwisho kukuuliza Alhabibi hapa, lipi la kuambia wakazi na wazawa wa Ubembeni wako ndani ya wilaya na nje ya wilaya, unawaambia nini ikiwa hapa tumeona kuna maboresho yanatakiwa yafanyike kwa ukubwa zaidi? Tumeona msikiti bado haujamalizikia rangi nje na busati kule ndani hakuna, lakini vile vile madarisi haiko sawasawa, inataka kuboreshwa, lakini wako ambao wazaliwa wa Ubembeni ambao wana fursa kubwa, ambao wako nje ya wilaya hii na nje ya mkoa huu na nje ya Tanzania, manake nini la kuambia ili waone kwamba Babu Salaam Online TV imewasili hapa na kusisitiza kwamba kunahitajika warudi wafanye kazi kubwa kwa ajili ya maeneo mazuri ya ibada kama haya. Nini la kuambia ndugu yangu?
Kwanza tunashukuru kwa Babu TV kufika hapa na kuonyesha dunia nzima kwamba kuna msikiti unaitwa Masjid Badawi na ni wa kale. Tunachoomba sisi ni wale wazawa na wengine Waislamu kwa ujumla dunia nzima wafike hata waone au watume chochote walichonacho kuchangia hii heri, kwa sababu hii mambo ya kuchangia haya ni kwa Waislamu ni muhimu, na sadaka inakufutia mambo mengi, na utakapochangia basi huwezi kujua kipi kitakachokuingiza peponi.
Ndio. Dunia nzima Ni muhimu.
Kwa hiyo tunakuombeni sana mfike, au kama hata mfiki basi mchangia kwa njia yote ile, maana sasa hivi kuchangia ni kazi ndogo tu, kuna mitandao, kuna nini.
Allahu Akbar.
Basi naomba sana mchangie na tuweze kukamilisha msikiti wetu na madrasa yetu, na vijana wetu wapate kusomea vizuri, na wazee na wa vijana wa hapa waweze kuingia msikitini kwa waswali kwa furaha na vizuri, kwa sababu msikiti ni safi kabisa, hauna shida yote.
Hauna shida.
Niwashukuru sana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV. Haya ndiyo mambo ambayo yanaendelea hapa wilayani Kondoa. Babu Salami Online TV inahakikisha kufikisha taarifa ambako pana changamoto pa ujenzi pa msikiti pamoja na madarisi. Nikiwa leo Badawi hapa Babu Salam. Imamu tunaye hapa. Amalizie imamu kwa kuhitimisha. Imamu amalizie kwa kuhitimisha. Tuweze kusikia na atueleze changamoto iliyokuwepo katika msikiti wake huu, nini anahitaji ili wapenzi watazamaji waweze kufahamu moja kwa moja. Karibu, jitambulishe majina yako matatu ndugu yangu, alafu moja kwa moja tuhitimishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Muhammad Suleimani Mka. Niko hapa takriban saizi ni miaka miwili, unaenda mwaka wa tatu katika kuendeleza harakati za kimungu mtaa wa Ubembeni. Maana mimi makazi yangu yalikuwa Dodoma, lakini baada ya maombi ya wazee na msikiti kuonekana ulikuwa hauko vizuri kwa ajili ya kuendeleza, basi walikuja wakaniomba na baadaye nilikubali ombi lao. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili tulikuwa tukishirikiana sote kwa pamoja. Kwanza niwashukuru wazee wangu mpaka leo tulipofikia, pia kwa ushirikiano wao, kwa umoja wao waliokuwa nao, na mpaka tumefikia tulipofikia, alhamdulillah. Tushabadilisha vitu vingi sana. Ukiingia Baitul Khala kule tumejenga mashimo ya choo kama matano, na mpaka saa hizi tushatia tiles na tumeweka milango kama mitatu, bado milango miwili, na mlango mmoja una kosti takriban shilingi 250,000. Alafu changamoto nyingine iliyokuwepo ambayo bado ni busati ndani, rangi katika msikiti wetu pia bado. Na hata leo hii nilikuwa kwenye maduka nikiuliza rangi ambayo inahitajika kwa lile dumu la lita 20 lauzwa 140,000. Kwa hiyo kwa yoyote atakaiona hii changamoto na kuna uwezekano wa kuweza kuitatua, basi milango iko wazi. Lakini kubwa zaidi na changamoto ya wilaya nzima, hususan Kondoa mjini hapa, twasumbuliwa sana na ibada ya maji. Tukosa maji kwa vipindi vingine hapa. Kwa hiyo tulazimika sasa kuwapigia wadau simu ili watuletee maji ya kuendeshea ibada zetu hapa msikitini. Kwa hiyo hilo pia tuna kupitia TV, kwa yoyote atakayeliona na mwenye uwezo, basi ni vizuri zaidi walao msikiti wetu huu pamoja na marekebisho yake, lakini kubwa katika ibada yetu husimamiwa sana na maji. Maji ndio msingi mzima wa ibada yetu, swala, sijui nini, kwa hiyo vyote vinakusanyika katika maji. Kwa hiyo naombeni sana kwa yoyote mdau, ima awe wa Ubembeni, yuko nje ya mji au yuko mjini, na Waislamu wote duniani, tunaombeni sana walau kisima cha maji kwa ajili ya kusapoti ibada zetu hapa msikitini. Changamoto nyingine japo si kubwa sana, kuna kibaraza kinahitaji kama bando mbili za bati, bado changamoto ambayo bado, na mbeleni hapo ni kipindi cha mvua. Kwa hiyo walau tulizalisha kitu kama kibaraza ili wanaokuja wapate pa kufikia. Baada ya kufikia basi waingia ndani kwa ajili ya ibada zao, na ustaarabu wa misikiti yote ni kibaraza. Kwa hiyo kuna baraza yetu na tunataraji kama wako wa majemedari wenye moyo wa kusaidia nyumba za Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wasaidie hili. Mimi nafikiri mpaka hapa nilipofikia bwana nikome hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana wapenzi watazamaji wa Babu Salami Online TV. Hapa ndipo tutapokuwa tumefikia tamati baada ya kusikiza mambo mengi ambayo yanahusiana na Masjid Badawi wilayani Kondoa hapa katika mtaa huu wa Ubembeni. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein. Usiache kufuatilia chaneli yetu hii ya Babu Salaam Online TV uweze kupata mambo mengi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.